Haleluya. Yesu alipokutana na Paulo alimwambia ahubiri mambo gani na alihubiri nini? Okay. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 16. Tuanze 15 ili uelewe story inahusu nini. 15 hadi tutakapomaliza mpaka 18, 15 hadi 18. Matendo ya Mitume 26. Tunaweza kusoma wote? Mwenye mic umefika? Matendo ya Mitume 26 mwanzo mstari wa 15. Paulo alipokutana na Yesu, Sauli alipokutana na Yesu alipewa mandate ya namna ya kuwasaidia watu kwenye kutoka kwenye nguvu za giza. 1 2 3 twende. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. 17. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao.
Koa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao,
Ngoja, ngoja. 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 Kwa instruction aseme nini, si ndio eh? Afanye nini? Mstari wa ngapi? 18. Wafumbue macho yao, na kuwageuza waiache na kuelekea, wasiache
geuza giza nuru, na nguvu za shetani Mungu, wapate msamaha wa dhambi zao.
na kumwelekea, kisha tulia. How do you do deliverance? Eh? Unahubiri nini? Msamaha wa dhambi kwa njia ya Yesu Kristo. Umeona namna ya kuondoa watu wasiache giza na kuelekea nuru, wasiache nguvu za shetani na kuelekea kwenye nguvu za Mungu. You preach free forgiveness of sin by Christ Jesus. Simple. Simple. Na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Yesu anasema kwa imani iliyo kwake. Ndio maana Paulo alienda kwa Wakorinto, hakuhubiri kitu kingine. Alihubiri habari za Kristo aliyesulubiwa. Kristo aliyesulubiwa. Haleluya. Haleluya. Sio kama tunaelewana mpaka hapo. Wewe nikuonyeshe na mstari mwingine hapa. Matendo ya Mitume hiyo hiyo akafika mstari wa ngapi? 26 mpaka 26 mstari wa 23, 22 hadi 23, mistari miwili. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22 na 23. Umeshaandika? 26, 22 na 23. Andika alafu ufungue Matendo ya Mitume. I want you to show Paulo ambaye ndiye ameandika kwenye wa Efeso, naye alituhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akatukomboa, akatupa ukombozi. Ndani yake tumepata ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Angalia alipokuwa anahubiri habari za huo ukombozi. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22. 1 2 3 twende.
Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata hivi leo, shuhudia wadogo kwa wakubwa.
Ngoja. Maana yake watu wote, wakubwa kwa wadogo, si ndio? Maana yake hakuwa na choice. Ujumbe wa vijana. Nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Vijana gani wana nguvu? Hao mtaani kwenu? Naandikia vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Vijana. Alikuwa anatumia spiritually matured people. Sio Yankees wa mtaani kwenu. Sio hiyo, sio somo la kufundisha kwenye semina ya vijana, la kufundisha kanisa la watu wote. Najua umetumia sana hiyo. Achana nayo, nitakueleza siku nyingine.
Wala
Ngoja. Turudi tena mstari wa 20 na ngapi? Na 2. 1 2 3 tena.
Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa.
Nini?
Wala sisemi neno.
Ngoja. Ina maana Paulo alikuwa anaweza kusema mambo mengi. Unajua alikuwa philosopher, eh? Wala sisemi neno. Maana yake nimechagua cha kusema. Hakusema sisemi neno, usifikirie amesema sisemi chochote. Sisemi neno isipokuwa. Maana yake I say nothing except. Sisemi neno
ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema.
Walisema nini manabii na Musa? Mmekumbuka injili ya manabii eh? Mmekumbuka Luka 24, Warumi 1, Waebrania 1, mmekumbuka na Yohana 5. Good. Tusome na hapa tena, ushahidi wa kutosha kabisa. Manabii wamesemaje? Musa na manabii walisema nini?
Kwamba yatakuwa. Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa. Na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa.
Okay. Kama umesoma mistari ya huko juu 18, kutangaza habari za nuru ni kufanya nini? Ni kutangaza habari za msamaha. Sio kusema jamani nuru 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 nuru. Ni kuhubiri habari za msamaha upatikanao kwa njia ya imani katika Yesu Kristo pekee. Paulo anasema sisemi jambo lingine. Wow. Wow. I say nothing except that. Unajua kuna mtu msomi, unajua Paulo ni mtu ambaye alikaa chini ya Gamalieli, akafundishwa mambo mengi, torati ya kutosha. Lakini akisimama mbele atasema sisemi mambo mengine. Unajua kwa mfano usoma alipoenda Athens, Ugiriki. Alipoenda Ugiriki, ukiangalia mahubiri ya leo na alichohubiri yeye ungeshangaa. Kwanza alikuta mji umejaa sanamu, lakini hakufundisha habari za sanamu. Akaendelea kufundisha habari za nani? Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka. Kwa ajili ya nini? Kupata ondoleo la dhambi. Nakumbuka hizo terminology. Kupata ondoleo la dhambi au kufutiwa dhambi au barikiwa au kuepushwa maovu au kuokolewa au kusamehewa dhambi au kuhesabiwa haki au tumekuongezea vingine hapa, kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza au kukombolewa au kupewa nuru. Kwa Mkristo aliyepata nuru ni yule ambaye ana uhakika na msamaha wa dhambi zake. Kama Mkristo hana uhakika na msamaha wa dhambi zake, yupo gizani. Kama yupo gizani, yuko katika nguvu za shetani. Hata kama amewekewa mikono na mitume na manabii, hajafanyiwa deliverance. He is still a sick person in the spirit. Hallelujah. That's a wonderful gospel of Jesus. Hallelujah. Umeona kinachofanyika hapo? Alihubiri habari za kile ambacho Kristo amefanya. Iko settled mpaka hapo. Kwenye Waefeso 1, angalia tena. Waefeso 1 mstari wa 6 hadi 7. Kwanza twende Waefeso 1:10 na ngapi ile? 6 hadi 7. Yes, 6 hadi 7. Tumepata wote? 1 2 twende. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo mpendwa
Mpendwa hapa ni nani? Yesu. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Kwa masamaha ya dhambi ambayo ni sawa na msamaha wa dhambi ni kukombolewa. Ni kufanya nini? Ni ukombozi. Kwa either uite msamaha au masamaha. Sababu neno la Kigiriki hapa la masamaha na neno la Kigiriki la msamaha kule kwenye Kolosai ni kitu kimoja. Ni Viswahili tu. Haleluya. Haleluya. Kwa kusamehewa ni kukombolewa.
Kusamehewa ni kuondolewa kwenye nguvu za giza. Jamani, tukaondoe wengi kwenye nguvu za giza. Haleluya. Haleluya. Tuwaondoe wengi kwenye nguvu za shetani. Tuwatoe watu gizani na kuwaleta kwenye nuru yake ajabu. Kwa kuhubiri msamaha upatikanao kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Haleluya. Ndicho Paulo alichohubiri. Ni kuhubiri. Na ambapo anaita huko kuhubiri hivyo ni kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Nataka nikuongezee two notes. Kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Matendo ya Mitume 28. Paulo amesema sisemi kitu kingine. Si ndio? Matendo ya Mitume 28. Kabla hatujaja huko. Matendo ya Mitume 28 tena. Matendo ya Mitume iko nyuma ya Waefeso. Katikati hapa. Hii ni sura ya mwisho ya Matendo ya Mitume 28 mstari wa 23, 31. 23 na 31. Tuanze 23. 1 2 3 twende.
Wakisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana. Akawaeleza kwa taratibu.
Sema kwa taratibu.
Kwa taratibu. Na kuushuhudia ufalme wa Mungu.
Umeona eh? Paulo alikuwa anaeleza watu kwa taratibu akishuhudia ufalme wa Mungu. Kumbuka amesema sisemi mengine isipokuwa aliyosema manabii, si ndio eh? Kwa ni ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu, kuhubiri ufalme wa Mungu ni kuhubiri habari za msamaha wa dhambi. Si ndio? Ufalme wa Mungu sio majengo. Habari za ufalme nani? Msamaha wa dhambi. Angalia,
Akiwaonya
Akiwaonya watu,
mambo yake Yesu.
Mambo ya nani? Mambo ya nani?
Yesu.
Mambo ya nani? Kwa hiyo wanahubiri habari za Yesu, si ndio? Ndio wanahubiri ufalme wa Mungu, si ndio? Kwa maneno ya nini?
Ya sheria ya Musa na ya manabii. Tangu asubuhi hata jioni.
Kwa hiyo alikuwa anatumia nini? Vitabu vya Musa na vitabu vya manabii, maana yake Mwanzo mpaka Malaki. Akihubiri habari gani? Za Yesu. Kutokea kule. Mnakumbuka eh? Kutokea kule. Kwa kuhubiri habari za Yesu ni kushuhudia habari za ufalme wa Mungu. Mwambie mwenzako umeelewa hiyo? Umeelewa nini? Mbona uongei na mwenzako? Umeelewa nini? Kuhubiri habari za Yesu ni kushuhudia habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikiandika kichwa cha somo ufalme wa Mungu, natakiwa nihubiri ndani nini huko ndani? Ambaye amefanya nini? Alipata mateso, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Alafu kwa jina lake hilo tunapata nini? Aha. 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 Meisha? Au mnaendelea? Aha. Meisha. Tuishie hapo leo. Haleluya. Ni raha sana. 31 mstari 31 kwa akasemaje?
Akahubiri.
1 2 3 twende 31.
Akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu.
Wow. I love this. You know, you preach, you feel it. Ah, Yesu ni mzuri mwanangu. Kitu inaeleweka kabisa, si ndio eh? Kwa hapa hajaandika hapa kushuhudia, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya nani? Ya Bwana Yesu Kristo. Sio mambo ya, sio ujasiriamali. Eh? Sio mbinu za kutoboa kwenye karne ya 21. Angalia anachokifanya jamani. Wow. Oh, ile nani nini? Kai au de? Yaani hata hataki kuiangalia, je ni kai. Kwa sababu habari za ufalme wa Mungu ni sawa sawa na habari za Yesu Kristo. Siku nyingine ukikuta sehemu imeandikwa kichwa cha somo ufalme wa Mungu, Huko ndani unatakiwa usikie habari za Yesu tu. Ufalme wa Mungu tunatakiwa tuteke kwa nguvu. Maana yake inabidi tuwe matajiri. Hizo ni habari za Yesu. Bakhresa ataelewa. Aliko Dangote ataelewa. Bill Gates ataelewa. Lakini msamaha wa dhambi Bakhresa anataka. Aliko Dangote anataka. Bill Gates anataka. Maskini anataka. Tajiri anataka. Kutolewa gizani maskini anataka. Tajiri anataka. Kupewa uzima wa milele tajiri anataka. Maskini anataka. Mwanamke anataka. Mwanaume anataka. Mfanyakazi anataka. Bosi anataka. Mkulima anataka. Fanya biashara anataka. Ni universal message. Ukihubiri somo inawafiti wa Masai, Wachaga haifiti. That's not the gospel. Ni cross cultural, cross borders, cross status. Inapita tamaduni mbalimbali. Sasa unaenda kuambia, unajua suruali ni dhambi. Injili go deeper. Unaenda Fiji. Suruali ni dhambi. Fiji hawakuelewi. Sasa wanaume wanavaa kwanza sketi. Au unaenda kwenye nchi ambao ni makanzu tu. Suruali ni dhambi. Suruali ni nini? So that's not the gospel. Injili ni habari za ufalme wa Mungu ambazo ni habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yupi? Yule aliyepata mateso, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Yule kwa sababu ya kufa na kufufuka kwake, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ili afanye nini? Apate kutupa msamaha wa dhambi, kutupa wokovu. Hizi technology zinakaa. Zinakaa. Haleluya. Haleluya. Wakolosai 2 mstari wa 10 hadi 23. 2:10 hadi 23. Nataka tusome hii habari wote kwa pamoja. I want you to hear yourself wakati unaisoma. 10 hadi 23. 1 2 3 twende. Hamna sauti tena.
Aliye kichwa.
Na ninyi
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini mfufua katika wafu.
Kwa ubatizo hapa ni kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Sawa.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
Kwa watu wanakufa kwa sababu gani? Kwa mtu ambaye hajasamehewa makosa mbele za Mungu amekufa. Kwa ni zombie, vampire, walking dead. Anapumua lakini hana uhai wa Mungu ndani yake. Mwanadamu hakuumbwa bila kuwa na uhai wa Mungu. Yaani mwanadamu aliumbwa ili aishi pamoja na Mungu. Roho yake na roho ya Mungu ifanye nini? Iungane.
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote,
Ngoja, namna Mungu anapokufanya hai ni kufanya nini? Wangapi hapa wako hai? Kwa ili Mungu akufanye akupe hai, anafanya nini? Anakusamehe makosa. Nikisema yaliyopita, yaliyopo na yajayo ni yote, si ndio?
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Kwa hakuna hati, hakuna namna anaweza kushtakiwa kwa sababu ameifuta. Na ameziondoa na ordinances zake na hukumu zake zimeondolewa.
iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Amefanyaje? Kwa wanadamu ndo wanarudishaga. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, unajua kule Uyahudi baada ya pazia la hekalu kupasuka katikati, watu walienda wakashona tena.
Ili waendelee kuamini kwamba Mungu anakaa wapi? Kule ndani. Wakashona puu kuonyesha kwa kule hamna kitu. Madhabahu yenyewe ni Golgotha. Kwa pazia la hekalu fanya nini? Mafarisayo wakubali. Tushone. Din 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 din. Watu wanaofungia watu wengine dhambi leo bado wanashona mapazia. Ehe.
Akaigongomea msalabani.
Ehe.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri.
Ehe. Ehe.
Akishangilia katika msalaba huo.
Ehe.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Ehe. Wow.
Au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Wow. Mpaka Sabato ipo. Ehe.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Hivyo Sabato wasemage mstari jamani. Mambo haya ni nini?
Ni kivuli cha mambo yajayo.
Ilikuwa ni kivuli cha mambo. Maana yake utimilifu wa Sabato ni katika, kwa Sabato yetu ni nini? Kila siku. Kwa sababu Kristo tunaye kila siku. Kwa kama ulikuwa unatafuta Sabato ni Jumamosi, Jumapili, shauri yako. Sisi tunaabudu siku ambayo tunajisikia. Kwa sababu siku zote tunaye Bwana. Haleluya. Iko mbona iko wazi? Unabaki kwenye kivuli wakati halisi ipo. Ehe.
Mtu asiwadanganye thawabu yenu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo kuambia watu wasiposali Sabato Jumamosi hawataenda mbinguni, hiyo inaitwa nini? Ibada ya malaika. Haumwabudu Mungu. Ibada ya Mungu ni kuambia Sabato yetu ni Yesu Kristo. Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Sabato ni maana yake ni pumziko. Wangapi wakijifunza habari hizi wanasikia pumziko kutokea ndani yao? No more struggle. Tuko kwenye Sabato. Na Sabato yetu ni kila siku. Hey! Kila siku. Sabato yetu ni kila, hey! Kila siku. Hiyo ni remix. Hiyo remix. Kila siku ni burudani. Kwa nini? Yesu ndio Bwana wa Sabato. Na amekuja kutimiza kile kinachoitwa kivuli kule. Kile ambacho ni kivuli kwenye Agano la Kale katika Kristo ni utimilifu. Haleluya. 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 Aha. Ehe.
Akijitia katika maono yake na
Kwa kuhubiri kwa hukumu watu kwa vyakula, sikukuu, sijui nini, sijui nini, sijui siku, mwandamo wa mwezi. Hizi ni sherehe za Kiyahudi ambazo Musa aliziandika. Kwa hukumu watu kwa vitu ambavyo ni vivuli, maana yake umemkataa Kristo ambaye ni halisi, umebaki kwa vivuli. Ni kuabudu malaika, ni kuhubiri maono yako mwenyewe, ni kiburi. Haleluya. Asemaje?
Akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili,
Ehe. Kwa hizo na akili za kimwili. Kuhubiria watu kwamba inabidi washike hiki na kushika hiki na kushika hiki ili wapate hiki na kupata hiki kwa Mungu ni akili za kimwili, sio akili za kiroho. Nani anataka kuhubiri hapa mambo ya kimwili? Haleluya. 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 Hebu tuendelee mbele kidogo. Ehe.
wala hakishiki kichwa,
Kwa kichwa ni nani? Ehe.
ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Ehe. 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 Mnaambianaje? Msishike, msionje, msiguse.
Msishike, msionje, msiguse.
Hiyo ni nini basically? Hiyo ni Torati.
Lazima unawe vizuri kabla hujaingia hekaluni, ujitawaze miguu. Akaweka kwenye mabano kuelezea mambo hayo huharibika wakati ya kutumiwa. Kwa kule anasema hivi, hivyo ni vitu viharibikavyo, si ndio? Sio vitu vinavyodumu, ni vivuli, si ndio? Mstari wa 23 anasemaje?
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Kwa hiyo kumkataa Kristo ni kubaki kwenye mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu yanakuambia utafute kile ambacho Kristo amekupa bure. Fight for it. Wokovu sio lele mama, lele baba. 23.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada,
Ngoja. Yanaonekana kana kwamba
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
hiyo inaitwa ibada ya kujitungia. Hata Paulo haoni huruma. Sababu ukipewa Yesu, ukiendelea kufanya kutafuta kingine nje ya Yesu ni ibada ya kujitungia.
na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Kumbe hata hazina nguvu basi. Ni try and error. Kwa nguvu iko ndani ya nani? Kristo. Haleluya. Haleluya. Umeona hiyo eh? Kwa kuhubiri msamaha au ondoleo la dhambi ni kumhubiri Kristo. Au unasema umepatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 8:5 tunamuona Filipo naye akihubiri. Biblia inasema wazi tu kwamba alihubiri habari za Kristo. 8. Ukienda 8 hiyo hiyo 29-37 alikuwa anaongea na nani? Na Towashi. Towashi alikuwa anasoma chuo cha nabii nani? Isaya sura ya ngapi? 53. Alikuwa kama kondoo apelekwaye machinjoni. Biblia inasema, angalia, tuangalie Matendo ya Mitume namna alivyomjibu Filipo 8, nenda 8 kuanzia mstari wa ngapi pale? Some 29, 29. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari ili ukashikamane nalo, ambaye alikuwa hiyo towashi. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii, akasema, je, yamekuelewa hayo unayosoma? Akasemaje? Mtawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo akapanda na kuketi pamoja naye. Kwa hapa anahitaji mwalimu wa kumuelewesha mtu kuelewa maandiko, si ndio?
Yes.
Na hapa tunachokifanya ni hicho, si ndio? Kuelewesha Isaya alikuwa anazungumza habari gani, si ndio? Good. Na fungu la maandiko alilokuwa alisoma ni hili. Aliongozwa kwenda machinjoni, ni Isaya 53 hiyo. Mstari wa ngapi ameanza? Mstari wa ngapi? Isaya 53 mstari wa 7. Na mimi na prove hapa. Mstari wa 32. Mbona sioni kwenye cross reference? Ipo? Nini? Ehe. Ehe. Hadi wa 8. Haka na sisi tusome kwenye mimi bwana soma Wakolosai. Sasa mbona hamna jamani? Okay, Matendo ya Mitume 8. Ehe, mstari wa ngapi? 32, eh? Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni Isaya 53, si ndio eh? Aliongozwa kwenda machinjoni.
Kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya.
Ehe. Kwa hiyo ina maana kumbuka Agano la Kale ni nini? Lugha ya picha, vivuli, mafumbo, mnabii, ahadi kwa ujumla, si ndio? Kwa pale kwenye kondoo tunamuondoa kondoo tunamweka nani? Unaona namna ya kusoma eh? Unamuondoa kondoo unamweka nani? Kwa aliyekuwa anaongoza machinjoni hakuwa kondoo, ni Yesu mwenyewe.
Kwa Yesu ni mfano, kondoo ni mfano wa Yesu ya Agano la Kale. Kwa Yesu yuko kwenye mambo ya Lawi. Sasa kwenye mambo ya Lawi ndio makondoo mengi alichinjwa. Mpaka mbuzi, na mbuzi anaitwa scapegoat. Mbuzi wa nini? Haleluya. Angalia, kwa hiyo mstari wa ngapi? 32 anasema, na kama vile mwanakondoo alivyo mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa.
Manyoya chake.
Unajua sio kila kondoo ni mvumilivu eh? Wale kondoo wa manyoya ndio wanatuliaga. Naangalia video moja jana, wakati wananyolewa hayo manyoya wanakuwa wapole, maana unajua nini? Yale manyoya ni mzigo. Kwa hiyo ukipata mtu anayekushika anataka kuyatoa, una relax. Kwa huyu kondoo hapa sio kondoo mnayefuga nyumbani kwenu. Yule kondoo wa nyumbani kwenu ambaye sio kondoo wa sufu, kumchukua umpige mkasi. Hey. Ah, baba! Lakini kondoo wa sufu sababu yamemjaa mpaka anamfumba macho huku, amekuwa mzigo, ukimshika tu unaanza kumkata manyoya. Kwa hiyo Yesu alikuwa kama kondoo aina hiyo eh. Umeelewa sasa eh? Maana yake hakuhangaika, waliacha wafanye kazi yao wamali. Ehe.
Katika kujidhihiri kwake hukumu yake iliondolewa.
Ehe.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Ehe.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Ehe.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
Ehe. Ehe. Na kuomba. Nabii. Ehe. Good. Swali zuri eh? Ehe.
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Ehe. Okay. Manabii walikuwa ni ushuhuda wa mtu mwingine, sio habari zao, ambao ni nani? Ehe.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamuhubiri habari njema za Yesu.
Ehe. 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 Imeisha hiyo. Kwa ukisoma Isaya 53 tunahubiri habari za Yesu. Ha. So sweet. What a wonderful message. Kwa hata Filipo naye hakupindisha maneno. Kwa kama Filipo alihubiri habari za Kristo, maana yake alihubiri habari za mateso yake, habari za kufa kwake, kufufuliwa kwake na matokeo yake, ambayo ndio tumekuwa ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na vingine ambao tumesoma terminology nyingi. Haleluya. Haleluya. Okay. Kwa hiyo kusamehewa dhambi zako ni sawa na kusema hauna hatia mbele za Mungu. Kutokuwa na hatia ndo kunaita kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa maana yake haustahili. Yule mwenye mamlaka ndiye anayekuhesabia. Kwa mfano, kwenye msamaha wa rais, mtu amefungwa miaka 30. Alafu rais anasimama tu, kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu aliyeko kwenye gereza la Rwanda anaitwa Tundu Mwalusako Mwakaboko Mwafumbiro. Mwafumbiro ni nini jamani? Hamjui? Mwafumbiro hamjui? Watu wa Mbeya hamjui Mwafumbiro? Fumbiro ni nini? Au Mwaosama? Kwa hiyo anatangazwa pale, na alikuwa tu jela miaka 2, bado 28. Askari atamshika, wewe utakiwa kae jela, uko huko mtaani. Nimepewa msamaha wa bure na rais. Alistahili kisheria, alitakiwa amalizie miaka mingapi? 28 iliyobaki. Lakini mwenye mamlaka juu yake amemhesabia kuwa amestahili kukaa mtaani. Kwa hakustahili kwa sababu amefanya kitu chochote, ni kwa sababu mwenye mamlaka amemhesabia. Kuhesabiwa ni neno la Kigiriki, Kiswahili, kuhesabiwa haki neno la Kigiriki dikaio, D I K I O O, dikaio, D K D I K A I O O, D K E O. Andika hiyo. D I K A I O O, dikaio. Dikaio, double O. Mwishoni. Dikaio kwa tafsiri rahisi ya Kiingereza ni to regard as innocent. To regard as, hajasema he is innocent, nime regard as innocent. Niki regard as innocent haina maana ni innocent. Huwezi kuniona mwanaume wakati ni mwanaume. Na kuona wewe ni, na mimi mwenyewe ninavyokuona wewe ni mwanaume. You cannot regard me as a man if I am a man. Inaendana umeona mambo yangu ya kike ndio maana ukasikia usema mbona sauti yake ya kiume. To regard as innocent means yule mwenye mamlaka ndo amekuona kama you have no sin. Hallelujah. Regard as innocent. Kwa ni mtu anayetazamwa kama mtu ambaye hajawahi kutenda kosa kabisa. Ndio maana DKO Kiingereza ni to justify. To justify. Justifying means a judge saying you have no, una nini? Una hatia. Ni kuhesabiwa kuna hatia. Ndio hiyo tumesema katika Zaburi ya 4, Warumi 4:6-8. Uheri wa mtu yule ambaye amesamehewa dhambi pasipo matendo yake. Pasipo nini? Matendo yake. Kwa anayetangaza haangalii matendo yake. Anaangalia kiasi cha wingi wa wema wake. Tuseme kwa lugha rahisi, anaangalia sacrifice ya Yesu Kristo. Issue ni kwamba umemwamini Yesu Kristo. Yes. Hallelujah. Hiyo ndio iko kwenye Warumi 4:6-8. Kuhesabiwa haki. Heri wale ambao wamesitiriwa makosa yao. Hallelujah. Zaburi ya 103 mstari wa 10 hadi 12. Soma hapo kidogo. Twende haraka. Zaburi ya 103 mstari wa 10 hadi 12. Zaburi iko nyuma ya Mathayo. Zaburi ya 103 mstari wa 10 hadi 12. Tusome wote. Hakututenda sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu Good.
Wala hakutulipa yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Unajua wamchao maana yake wanaomwamini Mungu. Unafahamu umbali wa mbingu na, tuende jiografia, umbali wa mbingu na nchi. Kijiografia, geography. Wangapi wamewahi kwenda mbinguni kwa maana ya kijiografia? Okay. Mimi nimewahi kwenda mbinguni. Kijiografia mimi nimewahi kwenda mbinguni. Mbingu si hapa. Kama mbingu ilivyo mbali kutoka nchi. Nchi si hapa. Mbingu si huku. Nyota za mbinguni au unaonaje? Hata ukichukua rocket ikaenda mbinguni haimalizi wala haijawahi kufika. Ninaamua tu ngoja tuishie kwenye mwezi. Lakini anaweza akaendelea kwenda huko, tutapasuka turudi tu. Umewahi kusikia watu walienda juu wakafika mwisho? Maana yake hazina mwisho. Okay, rehema za Mungu kwa mchao hazina mwisho. Maana yake akiwarehemu amewarehemu unlimited. Hii ni ile bando unlimited. Rehema za Mungu ni unlimited bando. Mimi nimepokea hiyo. Sijui umepokea ipi? Hiyo hiyo. Sababu anasema kama vile mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile. Mnajua Kiswahili? Kadri, tusome wote, naweza hapa nasingiziwa. 1 2 3 twende. Mbona hiyo mnasoma kwa sauti ya chini? 1 2 3 twende.
Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, Kadri ile ile rehema zake.
Ngoja. Hebu bold ile ile ile. Kama ingekuwa Biblia yangu napiga mstari pale kwenye ile ile. Unajua zamani nilikuwa naamini mbingu inaishia kwenye mawingu pale. Zaburi ya 103 mstari wa 10. Zamani nilijua mbingu inaishia hapo juu. Kwa hiyo nilikuwa najua siku nimepanda ndege nikaona inapita kwenye mawingu. Kucheki tena mawingu yamekuwa chini. Na najua mvua inatokana na mawingu. Kumbe tayari nimeenda mahali ambapo mvua hainyeshagi tena. Ukishapita juu ya mawingu huko kwenye no rain zone. Kwa mvua ikisumbua huku kuna mawimbi, dawa yake ni kwenda juu zaidi. Si ndio maana yake? Sababu kule juu hakuna mawimbi wala hamna upepo, upepo unasumbuaga hapo. Haleluya. Ukienda kule ukiangalia unaona tena blue. Unaona blue. Ukienda anga za kimataifa unaona tena blue. Hiyo blue maana yake ni mbali. Unreachable. Kwa hiyo ngoja nionyeshe rehema za Mungu zikoje kwa mchao. Ziko hivi. Najaribu kudemonstrate lakini siwezi. Ni upendo usio kifani. Mimi napendwa, nyie acheni utani. Wewe vipi? Ninapendwa na baba yangu. Ninapendwa na baba yangu. Ninapendwa na baba yangu. Pendo hili, pendo hili ni la milele. Huo ndio upendo wa milele. Unajua ukisikia unasema ya kweli haya. Paulo amehubiri kwa Warumi. Kaanza ile 1, 2, 3, 4, 5 mpaka akasema mwanangu tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo. Maana naona kama vile nifungulia mbwa. Sasa hiyo neema inakuja na speed governor. Neema ya Mungu imefunuliwa Waefeso, Tito ngapi? 2:11. Nayo yatukataza. Sio ili tupate neema, hiyo neema ndio inayotupa stamina. Yatukataza ubaya wa kufanya nini? Ubaya wa kila namna. Ili tuishi katika nini? Kiasi. Kwa yenyewe inakuja na uwezo wa kutupa stamina ya kuenenda katika upendo. Haleluya. Umeona jamani ilivyokaa? 11 hiyo. 11 nasemaje? 12 nasemaje? Sasa kama ulifeli vertical, tucheke horizontal, au sio? Vertical tumeona unlimited, horizontal twende.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi.
Pigia mstari neno kama. Na kama hujafeli jiografia, we are going to discuss where is east and west. Nani anaweza akanishikia west na akanishikia east? Nikwambia go east. Huku east ni wapi? Huku. Naangalia jua lilivyoanguka, lilivyotokea. Okay. Kwa nikienda east nikafika bahari ya Sham, bahari ya Hindi, nimefika east. Naweza nikachukua meli nikapita tena kuelekea east. Nimefika east. Nikafika Middle East. Lakini bado naenda east. Sawa? Lakini nikienda magharibi, hata ukizunguka dunia ukatokea tena hapa, bado utaona east bado ipo. Na bado utaona magharibi ipo. Lakini haiwezi kukutana. Kwa hiyo ukiambiwa nenda magharibi, mashariki unaenda. Nenda magharibi unaenda. Asema siku ya kikutana kwanza haiwezekani. Asemaje? Kama vile mashariki ilivyo mbali na ndivyo Bwana
magharibi, alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Kwa nikienda hivi mashariki, dhambi zangu ziko wapi? Si ndio? Nikienda mashariki, dhambi zangu zinaendelea kubaki wapi? Maana yake Mungu alichokifanya, he separated us with sin forever. Sema ya kweli haya. Kwani unasoma shemeji moja mstari wa kwanza?
Alafu aliyesema haya ni Daudi. Daudi kwenye prophecy yake kwenye Zaburi, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Ndio maana mwamini ni vibaya kujiidentify himself as a sinner. I am always holy. Always holy. Imagine anashangaa watu wengine wakati anatubu anapoenda kulala, alafu anaingia usingizini. Alafu akiamka anatubu kabla hajatoa miguu kitandani. Anajitakasa. Unamwona ndugu yangu ulifanya dhambi kitandani, ni ndoto. Sin conscious deadly. Yaani mpaka unafanya vituko yani. Okay, ulilala baada ya kujitakasa. Ukaingia usingizini. Baba, inawezekana nilifanya dhambi usingizini kwenye ndoto. I say asante Yesu. No. Ilikuwa ni mtiti. Haleluya. Kwa ndivyo Mungu alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Hiyo ni provision iliyo katika Kristo. Asiye na Kristo anaitwa mwenye dhambi. Dhambi zake sio tu ziko karibu na yeye, ziko ndani yake. So we only need Jesus to have your sin forgiven forever. Haleluya. Angalia kwenye Warumi 4, Warumi 4. Warumi 4:25. Warumi 4:25, alafu tunaenda mpaka Warumi 5:1 na 2. Tunaunganisha hapa hapa. Warumi 4:25 mstari wa mwisho huo. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, nani? Yesu. Na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa nini?
Haki
Kwa ni kazi ya nani kuhesabiwa haki? Ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na nani?
kwa Mungu
Kwa njia ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa ajili yake
ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata kwa njia ya imani
kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani na kufurahi katika tumaini la utukufu wa nani?
yake wa Mungu.
Wa Mungu. Ukisoma tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, muwe na amani na Mungu, Kiingereza akiandiki hivyo. Kiingereza anasema we have peace with God. Sio tutakuwa nayo, we have peace with God. Tunayo amani na Mungu. Haleluya. Tunayo amani na nani? Na Mungu. Kazi ya msalaba ni hatari sana. Angalia kwenye Wakorinto wa pili 5:21. Tusome na hii. Wakorinto wa pili 5:21. Tuone ushahidi wa kutosha kabisa hapa. 5:21 Wakorinto. Anasemaje?
Yeye asiyejua dhambi,
Naomba tuanze kwenye mstari wa 17 kwa makusudi kuonyesha jambo. 17 anasemaje?
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa asili yake imekuwa totally transformed. Anayo asili ya Mungu. Haleluya. Ni kiumbe kilichozaliwa kwa Mungu, kwa hiyo kina asili ya Mungu. Angalia anaposema mstari wa 18.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Kwa tumepatanishwa na Mungu kwa jinsi, kwa mambo mema tuliyofanya kwa Kristo, kwa mauti yake. Ndio maana tunayo amani na Mungu. There is no war with God. We have peace.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Kwa na sisi tuna huduma. Huduma yetu ni kufundisha watu nini? Habari za huo nini? Upatanisho. Zamani nilikuwa nafikiri kuhubiri habari za upatanisho ni kwenda kwa jamani msigombane. Ye, Mungu amenipa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo ndoa wakigombana wanandoa wanakuja kwako. Hiyo sio maana ya huo mstari wa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ni kufundisha mpatano ulioko kati ya Mungu na wanadamu kwa njia ya nani? Yesu Kristo. Ndio huduma ya upatanisho. Kwa injili ni huduma ya upatanisho. Injili ni nini? Ni huduma ya upatanisho. Unaenda kuwapatanisha watu na Mungu au unaenda kuhubiri ya kwamba wamepatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Jamani, Mungu amewasamehe dhambi zenu. Njooni kwake. Is that okay? Good. 5:21.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Dada, hauoni hiyo mistari? Nakuona usomi kabisa. 5:21, turudie tena.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Nani aliyefanywa dhambi? Kwa kama Yesu amefanywa dhambi, sisi ni nani? Hawezi akafanywa dhambi na mimi nikawa dhambi. Yesu akifanywa dhambi, mimi nakuwa haki. Divine, tumebadilishana nafasi. Alichukua dhambi zangu akaelekea kuhukumiwa. Nikachukua haki yake nikaendelea kufurahiwa. Naonaje hiyo? Ndio maana kwenye Warumi 8:1. Warumi 8:1. Wow. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika nini? Umeiona hiyo? Some wote tena.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Kwa hauwezi kuhukumiwa mahali popote. Angalia, akaendelea na maelezo, nenda mstari wa 31. Ndio 31 hapo chini.
Basi
Basi
tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Kiingereza anasema hivi, if God is for us, who can be against us? Kwa hiyo ambaye ulitakiwa umuogope ndo anakupigania upande wako. Whom shall you fear? Ndo amekwambia mwanangu, huna hatia. Unamuogopa nani tena? Mungu hatakuhukumu. Mungu yupi? Babangu. Babangu ananiona sina hatia. Akinitazama katika Kristo ananiona complete, clean, safi, hana mawaa, hana ila, hana kunyanzi. Clean, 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 clean. Namna hiyo hiyo ambayo Mungu ananiona katika Kristo, natakiwa nijione hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe ndivyo ulivyo, au unazo dhambi zako ambazo ni nyingi, au umefutiwa kabisa, au umehesabiwa haki kabisa. Clean, mwambie hivi, clean, clean. Nimetakaswa zaidi ya sabuni ya takasa. Haja mpaka unajionea, jamani. Wow! So clean, so fresh. Yeah. So what? So clean, so fresh. So pure. Ndio maana the purest place in the world is a believer. Very pure. Pasafi humu. Sasa Mungu ndio amepitisha sabuni mwenyewe. Thank you Jesus. Yeye ndio amepitisha sabuni mwenyewe. Angalia kwenye mstari wa 32 anasemaje? 31. Basi tuseme ni juu haya. Mungu akiwa upande wetu. Mbona anasikia sauti zingine hazitoki kama kule?
Nasema mwachilia mwana. Akakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Kwa haya mambo tunayotaja tumepewa kama karama. Kuto kuhesabiwa hatia ni bure, kutukirimia. Unajua kutukirimia maana yake ni kwa ukarimu, sio kwa matendo yetu. Nikikutendea kazi ukanipa kitu, sio ukarimu. Ukinipa bila kufanya chochote ni ukarimu wako. Umenikirimia, umenipa kama zawadi, ni gift. Do you pay for a gift? Unalipiaga zawadi au unashukuru tu? Basi msamaha wa bure umekirimiwa. Sema asante Yesu. Kuhesabiwa haki mbali na hatia Ni bure, nimekirimiwa. Sema asante Yesu. Watu wengi wanajuaga tu kusema asante Yesu kwa zawadi ya uhai na zawadi ya wokovu. Sio uhai tu. Actually unaweza ukadanja, lakini bado una zawadi ya wokovu, uzima wa milele. Angalia mstari wa 33.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Swali zuri, eh? Nani hapa ni mteule wa Mungu? Swali, nani atakaye kushtaki wewe? Hamna. Hata Mungu akushtaki. Hebu soma tena, 1 2 3 twende. Ni nani?
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Unajua kwa sababu mtu ambaye utakiwa kumuogopa kwenye mahakama kuu ya mashtaka, judge ni baba yako. Baba yako akiona tu, hey! Shemeji umetokea? Mtoto wangu huyo. Nini wanasema nini? Baba ameniambia mimi na kesi ya kujibu. Wewe uwe na kesi ya kujibu. Court dismissed. Case closed. Settled forever. Wewe unafikiri mahakama gani nyingine inatakiwa kuogopa kama sio mahakama ya Mungu? Mahakama ya Mungu yuko baba yangu. Na baba yangu anajua kesi zangu zote alizoshughulikia. Nikitokea tu anasema wewe ni mwenye haki wangu. Kama hutaki kajinyonge. Mashtaka. Kuna yule wimbo anasema mashtaka. Wimbo aliimba St. James Arusha. Unaitwaje? Naimbaje ule wimbo? Hiyo ni Moshi, Mama Juice. Umesahau? Kuna vijana wanaimba nini nini nini. Umemsahau? Nini nini nini. Sio natembea kidogo sio hiyo wanaotembea kidogo nyata nyata anyakue. Unaiba kabisa anyakue. Na kuna wengine aliimba hati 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 ya mashitaka Bwana Yesu alilipa. Hati ya mashitaka. Wazee zamani walikuwa wanaimba. Sio siku hizi yeah, Yesu mpenzi wangu wa karibu. Masaa mawili anapita mtu anaimba Yesu mpenzi wake. Nakuja kama sipochukua mic nitakuwa nimekusaidia. Naenda pale nabonyeza off. Nakwambia shuka kae kwenye kiti. Sasa huyu mtumishi yuko rigid sana. Rigidology. Angalia. Turudie hiyo 30 na ngapi? 33. Ngoja bila twende.
Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Yaani kama vile hivi unachukua kesi unapeleka kwa mtu ambaye huwa hawahesabiagi watu makosa. Ukifikisha tu anasema jamani, ni nini unafanya? 34.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Swali lingine zuri tena eh? Nani atakayewahukumia adhabu? Nani hao? Hao wateule wa Mungu.
Yesu ndiye aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Oh. Hii mbona ni hatari? Nani atakayehukumia adhabu? Anasema wewe, adhabu yao ishachukuliwa. Kristo ndiye aliyekufa, kwa hiyo ngoma imeisha. Nikitokea kwenye mahakama, adhabu yake hii hapa. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu kala mshahara wangu, niacheni mimi. Si mshahara wa dhambi ni mauti, Yesu ndiye aliyekufa. Kwa hiyo unashindwa kujitetea tu kesi ndogo kama hii. Imeisha hiyo. Naambiaga Wakristo tufanye mambo mengine, tuhubiri Injili. Hata kumsumbua Mungu. Baba Mungu, naomba unisamehe sasa. Baba yupi? Yule ambaye hakuhesabia hatia.
Yule. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee au tuendelee zaidi? 35 nasemaje?
Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Oh. Swali leo ni interview. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Upendo wa Kristo ndio huu uko juu, msamaha wa dhambi. Tumeshaeleza eh? Kutohesabiwa hatia, si ndio eh? Kutohesabiwa dhambi, kutakaswa, si ndio hivyo? Kutosimamishwa kwenye hukumu, mahakama ya aina yoyote. Actually ukikosea Tanzania kuna mahakama utapelekwa, ila sio ya Mungu. Ukikosea makosa yako yana consequences, lakini sio kwa Mungu. Mungu alishamaliza sehemu yake. Haleluya. Hem, tuendelee.
Je, ni dhiki?
Tuanze swali 30 ngapi? 35. Ni nani?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Swali zuri eh?
Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Nini? Sio Nani? Hebu tuendelee sana.
Maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Ngoja bana, ngoja. Unajua maana nimekwisha kujua. Au sio kujua tu, hakika. Hii maana yake ngoma iko settled. Nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti. Unajua mauti? Wala mauti.
wala uzima wala malaika
Maana yake nikiwa hai au nikiwa nimekufa, upendo wa Mungu hauwezi kupungua kwangu.
wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Upi? Wow! What a wonderful assurance. Unajua baba mzuri yule ambaye anakuhakikishia, mwanangu usiwaze ada, settled. Usiwaze na mchumba utampata mzuri, settled. Usiwaze na gari utakuwa nayo, settled. Usiwaze, yani you have a father ambayo ukisogea tunamwambia settled. Huyu ndo baba yetu. Settled. Imeisha. Usifikiri tunafutaga maana utasema case closed. Deal done. Settled forever. Kama mauti tu na uzima haiwezi kutenganisha, maana yake ni wapo hai, ni wapo ni kutengana nawe. Na tunaimba kila siku kanisani. Turudie tena, ni wapo, ni wapo hai. Haleluya, kupendana nawe. Actually sio kwamba uachi, yeye ndo haachi. Nguvu haiko upande wako, nguvu iko upande wake. Basi tuende kama huachi, tubadilishe hiyo tenzi, si ndio eh? Tuimbe tena, ni wapo, haleluya, kupendana nami kamwe. Hamjanielewa. Upendo ni nani? Ni wa nani? Kupendana nami kamwe huachi. The power is in him. Wewe ni recipient, beneficiary. Kiapo hakiko upande wako, kiapo kiko kwa Mungu mwenyewe kwamba hata kuacha. Sema mama mjamzito anaweza kumsahau mtoto. Mama Mwenye mtoto kichanga anaweza kusahau mtoto wake, lakini mimi sitakusahau wewe. Tuimbe tena, niwapo niwapo ma haleluya, kutena nami kamwe huachi. Hey! Hali za kifo. Unaweza kuweka pale sasa wanipenda, lakini pia unaruhusiwa nawe kumpenda baka, au sio? Haleluya, haleluya, wanipenda kuzidi pia. Tuanze tena kumzungumzia yeye, sawa eh? Kwamba yeye ndiye anayetupenda. Niwapo hai, niwapo haleluya, kupendana nami kamwe uachi. Haleluya, hali za kifo zikininenea, sasa wanipenda. Haleluya, sasa wanipenda Yesu, najua wanipenda hakika, sasa wanipenda kuzidi pia. Huu upendo uzidio mwanangu. Unajua unakuwa spoiled mpaka unazimia mwanangu. Nasema mimi kwa kweli kuna mwanaume ananispoil. Kuna mwanaume anaspoil kama Yesu. Hii ni spoilage over spoilage. Yaani ni bandika bandua. Wow. Siwezi kuacha kufurahi mimi, ni ngumu. With this love. This love is too much. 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 Hallelujah. Hebu simama kwa miguu yako mtukuze Baba kwa ajili ya upendo usio wa kawaida alioachilia kwa ajili.
Tanjo raha iko kwangu, kichwa chako
Ukilaze
kifuani Yesu aliniita.
mwangu. Yesu.
Imba taratibu, tembo ya taratibu.
Aliniita
Tanjo raha iko kwangu, kichwa chako
kichwa kilaze kifuani mwangu.
kifuani Nilikwenda kwake mara sana,
Nilichoka,
nikapata
nikapata kwake raha na furaha tena.
Imba tena ubeti wa kwanza.
Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu,
Kichwa chako
kichwa chako ukilaze kifuani mwangu.
Nilikwenda
Nilikwenda kwake mara sana nilichoka,
sana, nikapata
nikapata kwake raha na furaha tena.
na
Tena.
Yesu
Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji,
maji ya uzima
maji ya uzima bure unywe uwe hai.
pasipo gharama. Yesu
Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji,
kwangu, maji hayo
maji ya uzima bure unywe uwe hai.
nilikwenda
Nilikwenda kwake mara na majini kanywa,
na maji hayo ni roho
na naishi kwake na kiu kamwe sina tena.
Wangapi wamepokea maji ya uzima? Wangapi wamepokea huyo Roho Mtakatifu ndani yao?